Ulisema uliota ndoto gani?
Baba, niliota usiku wa kuamkia jana kwamba niko ndani ya kaburi, nimeshakufa, watu wananiaga katika kuaga, ukapita. Ulivyopita ukasema nimesema uendi mahali, ukanishika mkono ukanitoa kwenye jeneza.
Nikasema uendi mahali.
Ndio.
Chomoka.
Amen.
Aha.
Ukaniambia uendi mahali, ukanitoa.
Ehe. Ehe.
Ulivyonitoa tena usiku wa kufika jioni nikaumwa sana na pressure.
Kwa mkia jana jioni sasa.
Nikaumwa sana na pressure usiku.
Ehe.
Ambako ilifika mpaka 200 kwa 84.
Unayo pressure imeanza lini?
Imeanza kama wiki mbili hivi zimepita baba.
Ukaenda kupima ukuta pressure iko mia ngapi?
200.
Ehe.
Ikanifanya mpaka shingo baba sasa hivi nashindwa kugeuka.
Ulipata.
Nikapata simu kwa ndugu yangu mmoja, sipendi kumtaja, akaniambia hivi wewe bado uko hai?
Simu haitaki kumtaja.
Hiyo jana mchana. Nikamwambia ndio napumua. Akaniambia sisi tulijua kwamba utakuwa umeshakufa na uko na sisi. Ndio hicho kilichotokea baba.
Ngoja. Unacheza na hii maisha, wenzako hawachezi. Ukiuliza hata wanaona wanafanya hivyo, hawajui wako wanaona wanafanya hivyo. Ni wanatumika. Alafu nakwambia mtumikie Mungu hutaki. Maana yake katika ulimwengu wa roho jamaa alishaondoka. Ila kwa sababu ya madhabahu. Msicheze na madhabahu basi. Mmeamua kushika madhabahu, ishike madhabahu, weka miguu miwili, acha miguu ya swala. Umesemaje?
Niache miguu ya swala.
Miguu ya swala maana yake kukimbia kimbia pasipo kutulia. Huko kule kule ueleweki. Hii ni nzito. Hii ni nini? Hey. Maana yake tayari walishamzika huyu. Mambo ya rohoni ni vitu halisi, watu wa Mungu. Mambo ya nini? Ni vitu halisi. Kwa sababu ameniamini ni mimi nabii wake. Kama nabii wa maisha yake. Muulize mwenzako, una nabii wa maisha yako? Au una manabii? Hawapogo manabii, yuko nabii mmoja. Yuko Elia kwa ajili ya Elisha. Yupo Elisha kwa ajili ya nani? Mwanamke Shunami. Shida watu wengi tuna wachungaji, mchumwa manabii, kwenye simu yako hapo kisachio na wachungaji karibia 100. Huyu atakwambia umelogwa na bibi yako, huyu atakwambia umefungwa kuzimu, huyu atakwambia umewekwa kwenye mti. Huyu atakwambia nywele zako zimepelekwa kule, huyu atakwambia kesho unakufa, huyu atakwambia leta sadaka hii, mwingine Mungu wangu. Huyu mtaacha kuchanganyikiwa. Mjifunze kutulia basi. Mwamini Nabii Frank, simama naye. Mwamini Nabii nani, simama naye huyo huyo. Eh? Eh? Unakuta simu yako ina manabii karibia 500. Ukipigwa huyu unaona hakusaidii, unaona anakuchelewesha. Lakini moyo huyu kaka umesimama na nani? Na Nabii Frank. Hii ndio maana kwamba umeniona nikamtokea kwenye ndoto. Chomoa kwenye kaburi.
Amen.
Naye nakuchomoa mahali walipokuweka. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Sasa ili kudhibitisha uhalisia, ametoka kwenye ndoto kweli, akaumwa pressure ikafika 200 na mpaka umesema kuna karibia, unasikia ile kufanyaje?
Mpaka nashindwa ile nilishika sana mpaka nashindwa kugeuza shingo.
Ndio mchana au mchana?
Usiku.
Mchana mtu anakupigia simu.
Ndio.
Anamuuliza bado uko hai?
Ndio, nikamwambia kwa nini, akasema sisi mbona tunajua umeshakufa.
Oh.
Ndio maana asubuhi nilipoamka tu nikasema baba, cha kwanza nakuja kwako.
Hautakufa.
Amina baba.
Bado utaishi.
Amina baba.
Nitakuja kukupiga power hapa.
Amina baba.
Kimaliza. Si tuwadumbukize na wako nyama mashimo nao tudumbukiza. Hivyo watu unadhani ni rahisi kumuua mtu mwingine? Hapo mimi sitaki wafe wao, nataka wafe mtu ambaye anampenda, asikie uchungu wa msiba, ajue nini maana ya kumuua mtu. Eh? Ndio maana nakwambia watu wa Yesu, jitahidi kujiimarisha, jitahidi kuja kwenye ibada. Hauji kwenye ibada kwa sababu unakuja kuna Nabii Frank akuone. Unakuja kwa ajili ya faida ya maisha yako. Haya, utapona leo.
Amina baba, asante.
Amina, karibu. Name of Jesus. Come out. Pressure na mauti. Pressure yenye mauti. Come out.